Nini? We mume wangu jamani. Nini?
Maarifa ni sumu, ujinga ni tunu, hatima ni ngumu, tusaidie.
Karen, nadhani umeona jinsi gani ninavyokupenda. Si umeona nilichokifanya?
Hatima ni ngumu, tusaidie.
Sawa, umenifurahisha kiasi fulani, lakini kuna vitu bado hujaviweka sawa.
Ni vitu gani tena baby?
Kwa kuwa sasa hivi mali zote zipo mkononi mwako, mimi nataka kabla hujanioa kwanza uninunulie nyumba.
Kwa hilo halina tatizo, kwa sababu nandi akaunti zote ninazo mimi. Kesho tutamtafuta dalali na ataanza kushughulikia hilo swala. Au unasemaje mpenzi?
Basi sawa, ndio maana nakupenda baby.
Aise. Huyu si Johnson huyu? Ni macho yangu au naota? Lakini ni Johnson kabisa. Ama kweli walimwengu wabaya.
Oa Faridi, umesikia ngoma mpya huu mzee wa hapa? Umesikia?
Nani huyo? Platinum au yupi? Kwa sababu ndo tunayemjua hapa TZ. Yupi huyo?
Tembo baba, Tembo International. Ni mzee wa kuachia, yani ni ngoma kali umesikia? So unaongea ongea hapo, unaongea utopolo tu hapo mwanangu. Umesikia?
Ila mwanangu mimi nakushangaa sana. Unajua kwamba mimi nakushangaa sana wewe. Yaani wewe mimi nikajua unasema Diamond. Sasa huyo Harmonize mwenzangu na mimi, Makonde mziki wapi na wapi? Wapi na wapi? Yaani pamoja na kuongea mimi nikajua utasema kwamba Simba, kumbe unazungumzia Makonde hapana. Kwanza mtu mwenye utumbo wazi, ametoka kitambi kama yule nani Rick Ross. Mbona mimi sikuelewi kamanda?
Nixon, nakuomba mara moja. Nixon, nimekuita hapa, nina jambo moja la kukueleza. Juzi wakati natoka shambani, nimemkuta kaka yako katika hali mbaya sana, na kwa jinsi nilivyomuona kaka yako amekuwa kichaa kabisa. Ndiyo maana nimekuita nikuambie kama unaijua hii hali.
Kwani kuhusu hali ya kakaangu wewe inakuhusu nini?
Nixon, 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 nakuona kama hili swala hulichukulii uzito wala usiliasi wowote ule. Kaka yako amekuwa kichaa, afu unaniuliza swali gani hili unaloniambia?
Oya mwanangu, yaani umeniacha nafanya issue zangu za msingi hapo unakuja kuniita kuniulizia mambo ya kipuzi hayo. Temana na mimi kama vipi utatue kabisa mwanangu. Acha huo puuzi mwanangu, utakupoteza ujue. Acha uchini.
Uzuri ni kwamba. Habari yako dada? Wewe ni hili eneo ni baya na umekaa hapa peke yako, hauogopi? Na umepatwa na nini?
Kakaangu, usinione hivi na matatizo mengi sana.
Matatizo gani tena? Afu we kama nakufananisha, we sio mke wa Johnson jirani yetu pale?
Ndiyo, ndo mimi. Ngoja nikuelekeze yaliyonipata. Ilikuwa hivi.
Kuna vitu nilikuwa nafuatilia hapa. Nyimbo ya Harmonize mpya hii.
Mimi sipendi. Mimi kwanza napenda za Diamond. Yeye mwangalia huko.
Ah, kwa wewe ni mpinzani wangu.
Ah, mimi sio mpinzani wako. Haya basi twende.
Unashinda unisapoti mmeo, unataka unaanza kuwasapoti wapuuzi.
Nimesema tuende basi tuone hiyo unayotaka wewe.
Tulia, si unacheki kwanza.
Unacheki walivyotokelezea. Unaona?
Ni wazuri. Huyo mwenzio kwanza ana nyimbo moja tu, mbona sielewi?
Nimesema nyimbo mpya, sio nyimbo moja.
Poa poa, nimekuelewa.
Nyimbo mpya hii. Alafu naona imeuza kinoma.
Sasa ameuza hela ni yako.
Wewe ajabu kweli.
Kwanza mimi hivi, mimi nataka kwanza kesho nipeleke shopping.
Oh.
Si utaenda baby?
Wala hata usijali. Tuombe tu uzima. Si unajua tena.
Kweli? Haya, poa.
We shemu wewe. Ani we kakako kapata matatizo yote haya, we umekaa tu wala hata hujali chochote. Upoje wewe? Mbona una roho ya utu kabisa? Una huruma.
Hivi wewe mwanamke, ndo salamu hiyo? Nakuuliza, ndo salamu hiyo?
Kwanza nishushe na haya majembe maana. Hivi we shemu wewe, unajielewa kweli? Kwanza wewe mwanamke ni nani?
Hey! Na huyu mwanamke ni nani? Nimekuchukulia bwana? Nipo na mme wangu, mama upo, usiharibu starehe zetu.
Ila kweli vichaa ni wengi. Yaani wewe kuona, yani kuelewa usielewe, hata picha usielewe kwamba hii inaashiria nini. Kwani wewe umeona tupoje hapa? Huyu ni mke wangu. Sawa? Huyu ni mke wangu na ninampenda sana. Umesikia wewe chizi? Na nataka nitoke hapa sasa hivi. Nikitoka hapa nisikukute, yani nikute umekusanya kila kitu chako. Nikikukuta hapa nakuja kukukata hiyo miguu. Umenielewa wewe?
We shemu wewe, una hata huruma. Naenda wapi sasa mimi? Kisa kakako kawa kichaa ndo unanifukuza na humu ndani? Mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani?
Eti unaniuliza niende wapi? Unaniuliza mimi niende wapi? Hapa ni kwenu? Mfuate kichaa mwenzio mkaendelee kuokota makopo humu. Atoka humu. Sikutaki, sitaki kukuona hapa. Nikija kukuona tena hapa nitakuja kukupiga na hili jembe.
Yaani mimi huwa sipendi makelele kelele jamani. Sometime huwa naboeka.
Achana naye bwana, ni shida ndogo ndogo tu hizo, wala hata usijali, sawa? Wewe si uko na mimi. Nakupenda sana.
Ndio hivyo kaka. Yaani huwezi amini, mume wangu amekuwa kichaa kabisa, yaani na sielewi nifanye nini.
Kiukweli hata mimi nimemuona mume wako kwa macho yangu, na labda nikutie moyo, kwa sababu tukimchukua tukampeleka kwa mchungaji wangu tukamfanyia maombezi, nina imani atapona kabisa. Mungu hashindwi na jambo lolote.
Unachokiongea ni kweli? Hivi tukimpeleka kwa mchungaji mume wangu atapona kabisa? Yaani sasa hivi natamani hata sasa hivi tukamchukua tumpeleke mume wangu, maana unavyoniona hapa sina kwa kwenda na sijui nafanya nini, sielewi naelekea wapi, sielewi kabisa.
Wala usiwe na wasiwasi dada yangu, mimi nikupe pole na nitakutafuta tumchukue mgonjwa tumpeleke kanisani, na imani atapona kabisa. Mungu akutie nguvu.
Za hapa rafiki yangu.
Ni Nzuri. Lakini rafiki yangu, nashukuru kwa ushauri wako. Mpaka sasa mimi niko na Nixon. Na nachokwambia sasa hivi kaninunulia na nyumba.
Lakini kuwa makini, si unajua una wanaume watatu.
Nipo makini, najua jinsi ya kuwapanga, kila mtu na muda wake.
Hey, haya mama, mimi naenda.
Ni hatari.
Mwanangu Raheli, nimeona nikuite nikushauri, kwa sababu dunia ya sasa imeharibika. Bila kuishi kwa kumtegemea Mungu huwezi kuishi, kwani watu wanalogwa, watu wanabadilika, wanakuwa vichaa. Kwa hiyo kama utaishi maisha ambayo siyo ya kumcha Mungu, inawezekana na we mwenyewe ukawa kichaa. Kwa hiyo naomba usikilize haya, uyatunze moyoni mwako na yatakusaidia.
Ndiyo baba, nimeyasikia na nitafanyia kazi.
Mwanangu, kama nilivyokuambia, heri mtoto anayesikiliza mausia kutoka kwa wazazi.
Habari ya saizi baba mchungaji?
Ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji.
Amina.
Baba mchungaji, nimekuja hapa nina maelezo kidogo juu ya yule mgonjwa ambaye nilishawahi kufika hapa na nikakwambia kwamba anaumwa. Nimekuja naye, yuko hapo kanisani.
Okay, yule uliyenieleza habari kuwa ana ugonjwa wa kichaa. Sasa niseme kwa uamuzi huu uliouchukua umefanya vizuri sana, kwa sababu Biblia inasema katika Injili ya Luka sura ya 8 na mstari ule wa 26, Yesu alipokuwa hapa duniani alikwenda katika nchi moja ya Wagerasi, na kule alimkuta mtu mmoja mwenye pepo, naye alikuwa amepagawa na makao yake yalikuwa ni makaburini. Hivyo kutokana na hali ile, Yesu aliweza kumhurumia yule mtu, akakemea lile pepo likamtoka, na yule mtu akafunguliwa akawa mzima. Kwa hiyo ninakwambia hivi, kwa uamuzi huu ulio uamua mpaka kufika hapa kwangu mimi mchungaji, nasema hivi, huyo mgonjwa anakwenda kufunguliwa sasa hivi katika jina la Yesu. Kwa hiyo kitu cha kufanya, nenda muingize kanisani. Karibu sana.
Asante sana baba mchungaji, asante sana.
Bwana anakwenda kufanya maajabu katika eneo hili, kwa kuwa Yesu alikuja hapa duniani kwa ajili ya kufungua watu waliofungwa na nguvu za giza. Haleluya! Yesu anakwenda kufanya kitu kipya katika eneo hili, maana hakuna jambo linalomshinda Mungu. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu.
Mchungaji, Naomba msaidie mme wangu, hata sijui kitu gani kimempata mme wangu. Naomba msaada mchungaji, nisaidie.